Kila aina ya nini. Kwa nini sijamkana hadharani? Nilifikiri niliwahi kumkana hadharani siku moja. Sikuwahi kufanya hivyo jamani. Nilisema hivi, kwa vile amehamia huko, itabidi tukabiliane. Nakumbuka nilisema maneno hayo. Lakini nilisema vile vile kwamba hayo maneno aliyokuwa anayazungumza hayo yajibiwe. Nilisema hivyo vile vile. Na nikasema vile vile kwamba huyu jamaa alikuwa rafiki yangu sana. Ndio ukweli wa Mungu. Ndio ukweli. Nitasema hakuwa rafiki yangu kwa sababu nimekimbilia nani? Nilisema kuondoka kwake kumeniuma sana, kwa sababu najua. Sawa sawa. Amehamia huko. Mimi kama rafiki yake nimeumia sana. Kuna marafiki zake wengi ambao sasa wanajifanya hawakuwa marafiki zake. Mimi nimesema alikuwa rafiki yangu. Sawa sawa. Amehamia huko, takabiliana. Sawa sawa. Sawa sawa jamani. Kuna kipi cha kusema zaidi kuhusu Mchungaji Msigwa? Kipi? Na pengine ili watu waelewe kwa nini rafiki yangu, hebu fikirieni nilivyopelekwa Nairobi. Mimi sikuwa naona, ila wameniambia waliokuwa wanaona. Yeye alishikilia chupa ya damu, mwenyekiti ameshikilia, anahangaika na mtungi wa gesi. Sawa sawa. Ndio hivyo, sawa. Sasa mnataka nisemeje? Mnataka nisemeje kwa watu wa aina hiyo? Nisemeje? Ni tukane shenzi kabisa huyu, hana maana yoyote na hajawahi kuwa na maana yoyote. Haiwezekani. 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 Kuondoka kwake kumetuumiza wengi. Kaka yangu mkubwa aliniandikia message, akaniambia nimesikitika sana juu ya Mchungaji Msigwa kwa sababu alikuwa rafiki yetu. Sawa sawa. Lakini ameenda huko, tutafute namna ya kukabiliana naye. Suleiman Msuya ameuliza hivi, hawa wanaokuunga mkono wote wameshindwa uchaguzi. Yaani wewe umeshindwa uchaguzi, mwenyekiti Nicolaus umeshindwa uchaguzi, na nyinyi wote mmeshindwa uchaguzi. Sasa nyie losers, nyie mnaniunga, si mnani nani tu. Jamani. Ni kweli.
Walioko ndani wameshinda uchaguzi wote.
Kama mimi nafikiri kwa jinsi ambavyo mashambulizi ya mashujaa wa mtandaoni yalivyo makali, kama watu ingekuwa losers tu wanahangaika na mie, kungekuwa na sababu ya makelele yote yangekuwepo, wale singekuwepo. Kwa hiyo hayo nafikiri hayo tuyaache. Kwa vile nimetangaza nia, ndio nimejianika hivyo.
Kwa tutaongozana na hawa losers wenzangu hawa, tutafika mahali. Nafikiri tutafika mahali.
Ni kweli.
Humphrey wa Michuzi Media anasema umekuwa sehemu ya uongozi wa chama, umemuunga mkono Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini hukumshauri sawasawa na vitu kama hivyo? Kwanza siwezi kukubali kwamba sikumshauri sawasawa. Pili, kwa sababu ni chama cha siasa, kuna maeneo ambayo necessarily tunakuwa na mitizamo tofauti, au sio? Mwenyekiti si alisema hivyo juzi? Tukilingana kwenye kila jambo itakuwaje? Haiwezekani. Haiwezekani. Kuna maeneo tunakubaliana, kuna maeneo mengine hatukubaliani. Na mkitaka mifano nitawapeni mfano wa maridhiano. Mwenyekiti alisema siku moja kwenye kikao cha baraza la wazee Zanzibar kwamba yeye aliamini kwamba huyu Samia ni mwema kwenye masuala ya maridhiano. Akasema kuna wenzake kwenye chama waliosema, mwenyekiti, hapana, hii kitu haiendi popote. Akasema hakutuunga mkono. Baadaye akasema mwenyewe, nilikuja kugundua kwamba wenzangu walikuwa sahihi. Sasa hebu fikirieni kama wote tungeimba wimbo wa Samia wa maridhiano, halafu wasijitokeze watu wa kusema jamani, hii kitu haijakaa sawa hii. Hii kitu haijakaa sawa hii. Tungekuwa wapi leo? Tungekuwa wapi leo? Kwa hiyo tuwe na ujasiri wa kusema hii haiko sawasawa, hata kama inasemwa iko sawasawa na wakubwa zetu. Tusipofanya hivyo, na wakubwa huwa wanakosea. Na wakubwa huwa wakikosea, alafu tusiwaambie kwamba wamekosea, tunaenda kutumbukia wote kwenye kilindi kirefu. Kwa hiyo nimekuwa side by side na mwenyekiti kwa miaka 20. Kwa miaka 20. Hiyo inapaswa ikuambie kitu fulani, au sio? Inapaswa ikuambie kitu fulani. Na nafikiri hicho kitu ambacho kinatokana hii miaka 20, sidhani kama kuna mtu yeyote anaweza kusema mimi nimekuwa chawa wa mwenyekiti kwa miaka 20, kwa sababu sijawahi kuwa chawa. Sijawahi kuwa chawa. Lakini nimekuwa upande wake kwa miaka 20. Miaka 20. Sasa na hata sasa hivi niko upande wake. Niko upande wake katika kuhakikisha tunalinda utamaduni wa chama chetu wa kubadilishana uongozi kwa kutumia chaguzi huru na za haki. Niko upande wake, na yeye nafikiri yuko upande wangu. Kuna cha ziada jamani?
Mimi nimemaliza. Waandishi wa habari, mimi nimemaliza. Natumaini mtaniacha sasa nikanywe hata maji. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki.